Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Maisha yetu yote, kulala kwetu, kuamka kwetu, kufanya kwetu kazi, kusema kwetu, kutembea kwetu, mambo yetu yote yawe ni maisha ya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala sikuwaumba wanadamu isipokuwa kwa lengo la kuabudu. Na ibada haina muda maalum, isipokuwa ibada zinakwenda na matabaka kulingana na nyakati ambazo mtu atakazokuwa nazo. Wakati wa kazi umwabudu Allah ndani ya kazi, wakati wa kulala muabudu Mwenyezi Mungu huko huko katika kulala kwako. Kuna utaratibu ambayo ukiwa nao basi kulala kwako inakuwa ni ibada. Katika maisha yote yawe ni maisha kumwabudu Allah. Tutayafahamu aje? Tutayafahamu kwa kuwatazama maswahaba, tutayafahamu kwa kuwatazama wanafunzi wa Mtume, tutayafahamu kwa kuangalia waliotutangulia, maisha yao ya ibada, waliishi katika maisha gani. Sote kwa pamoja tunahitaji, ndugu yangu Muislam, maisha yetu yawe ni maisha ya ibada. Kula kwetu iwe ibada, kulala kwetu iwe ibada, kuoa kwetu iwe ibada, kuzika kwetu iwe ibada, kila kitu iwe ni ibada. Na itakuwaje ibada? Itakuwa ibada pindi maisha yetu yatakapoishi kwa ramani ya utiifu wa Qur'ani na utiifu wa maelekezo ya Mtume Muhammad. Kila kitu, maisha yako yote yatakuwa ni ibada wakati utakapoyachukua ukawa na nia ya kuyaweka ndani ya Qur'an, ukaishi mfano Qur'an ilivyosema, ukaishi mfano Sunna ilivyosema, ukaishi kwa kuwatazama waliokutangulia waliishiaje. Nitatoa mifano miwili ambayo mambo yamekuwa sugu katika maisha yetu. Ile haya mambo tukiyafaulu tutakuwa tumeruka kipande. Katika mambo ambayo tunahitaji vijana, wazee, sana sana wazee wangu hapa wenye familia, jameni, kuoa ni ibada na kuoza ni ibada, na ibada hii itakamilika utakapotazama maelekezo ndani ya Qur'ani na Sunna. Vijana mtaoa, ndoa zenu zitakuwa ibada mtakapotazama maelekezo ya Qur'ani na Sunna, hapana kutazama watu wa magharibi. Leo ndoa zimekuwa mtihani. Vijana wote wako hapa, uwezo wa kuhudumia wake zao wako nao. Kwa nini hawaowi? Kwa nini hawaowi? Wazee, kwa nini vijana hawaowi? Ndoa yenye baraka, ndoa yenye baraka ni ile ndoa yenye mahari hafifu. Ndoa yenye mahari hafifu inalinda ndoa. Mahari hafifu yanalinda ndoa. Leo ndoa zimekuwa mtihani sababu ya mahari. Wazee, tunapofuata manhaju salafi, tuingie katika vitendo, mambo yetu yote yawe ni mambo ya kidini. Tuangalie haya mambo leo yamekuwa ndani ya ndoa. Una binti yako eti unaarifu arifu watu. Hii sio mfumo wa manhaju salafi. Haya mambo ya wewe nyumbani kwako kutoa makadi, unaarifu watu siku ya ndoa, haya mambo hakuna. Inabidi tubadilike Waislamu. Vijana, wewe unataka kuoa, kuoa kwako wewe ni karaha kwetu sisi. Walikwambia hivyo? Kuoa kwako wewe unatoa kadi 200, unatoa kadi 500, matengenezo ya ndoa, si ndio tumekutuma uowe? Bwana, acha kutusumbua. Haya mambo kidini hakuna. Tuchukue mambo malaini, tuchukue mambo mepesi. Mzee anatakwa binti yako muoze kisuna. Kumuoza kisuna ni wewe kuchukua yale mambo mepesi. Ita watu wawili wanatosha nyumbani kwako, hata majirani wakitaka wasijui. Na wewe kijana unakwenda kuoa, nenda ukaoe kisuna. Mahari haupeleki mahari zako wewe mwenyewe. Hawa wazee unawatafuta ni wa nini? Eti unatafuta washenga. Washenga wako wapi? Mashahidi wa Ita watu wawili, watu wa dini, washikamane na baba yako na wewe, watu wanne, nendeni moja kwa moja, malizeni ndoa nyumbani, malizeni ndoa, au toka njoni hapa msikitini. Haya mambo ya kuita wanawake, haya mambo ya kukusanyika, familia kutoka Kongo, familia kutoka Tanzania, ya nini Waislamu? Mbona mambo yanakuwa mazito? Nadhani jambo hili inshallah tujitahidi, tunaposema kwamba sisi ni watu wa sunna wal jamaa, tujitahidi katika maisha yetu tuwe na maisha kama vile hayo. Vijana wapate ulaini wa kuoa oa 20,000, 10,000, 5,000, basi nunua jilbabi anatosha, ikiwezekana hata mushafu wote. Wallahi alazim, waka hivyo. Si ni kwa msikitini? Mimi huwa mara nyingi sinawatolea mifano. Mke wangu mimi, ule mke wangu ule mamsap ule. Semeni mamsap. Lugha za Kizungu. Yule mamsap, wallahi mimi ule mke wangu Mwarabu yule, wallahi nimemuoa msahafu. Wallahi niko mimbarini, wallahi niko mimbarini. Tena pesa mimi nilikuwa nayo na kwao pesa wallahi alazim, Mwenyezi Mungu shahidi, nimemuoa msahafu. Tunaye watoto wangapi? Mnanielewa? Waislamu twende kidini hivyo. Kwa nini mambo mazito mazito, mambo magumu magumu, mamilioni, malaki mangapi mangapi? Haya mambo hakuna. Kijana, watu wako mushafu huyu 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 mushafu, wallahi alazim. Alafu cha ajabu, unajua michoponi nayempa sinaokopa kikasirika kwa ule mshafu, akiunurudishia si anaenda, akiurudisha tule msafu sanaenda. Unaona matatizo? Mahari ndogo yanajenga, mahari ndogo yanalinda. Mi mwenyewe kimya, nitakohoa nini wakati anaishi mfano wa Bi Khadija? Mahari ndogo. Jambo la pili, ndugu yangu Muislamu, mfano mambo tumeharibikiwa tunapokuwa manhaju salafi, tuangalie ibada zetu za vilio. Mtu anapokufa kinachofuata ni ibada. Mtu akifa yale mambo manne ni ibada, na ili iwe ibada lazima ifate maelekezo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana wangu, wazee wangu, na waombeni kwa ajili ya Allah. Haya mambo tunafanya tuanze leo, tuanze. Umepata msiba ni kawaida, kufisha ni kawaida, lakini mtoto wako akifa nyumbani kwako, katika kufa sisi Waislamu tuitane watu wa sunna, tuitane watu wa sunna. Kwani ni jambo gani lenye linatokea ambalo fasi yote alitokei? Haya mambo ya kuleta maviti, haya mambo ya kuleta mahema, haya mambo ni mambo gani? Tufanye haraka bwana, kama ni mtu wa kheri atangulie. Haya mambo ya kuwa tunalazalaza maiti, tunalazia nini? Amekufa tunaitana, tunakaa hapo. Sunna, sunna ambayo imepotea leo, sunna imepotea leo. Mke wako anakufa, jinunulie sanda ya kumzika mke wako, muoshe mke wako. Kile chumba cha mauti asiingii mtu yoyote ambaye asiyokuwa mrithi wake, asiingii mtu yoyote asiyokuwa mrithi wake. Twende kisunna, wanaeruhusiwa kuingia mle ndani watu watano. Kama huyu aliyekufa ni mke wako, huyu aliyekufa ni baba yako, aingie baba yake, aingie mama yake, aingie mke wake, aingie mtoto wake mwanaume na mtoto mwanamke. Basi watu hawa watano ndio namba moja. Kisha namba mbili, wakiwepo baba yake mkubwa, baba yake mdogo na shangazi yake, basi wengine wote hawaruhusi kuingia mpaka waombe ruhusa. Lakini leo tumeelewana ndugu zangu, lakini leo tunaona mambo ya ajabu kwenye kilio, na mtu alikuwaga haingii nyumbani kwako, eti anakuja kusimama juu ya maiti. Ye ni nani? Na ndugu yako, mke wako anakufa, kwa nini usimuoshi? Baba yako anakufa, kwa nini usimuoshi? Kwa nini mke asimuoshi mme wake? Tumadilishe. Na hapo ndugu zangu Islam, Haya mambo jameni yamezuka kunako vilio. Haya mambo jameni ya matangazo, tangazo ni limoja tu la deni, mengine yote hakuna. Haya mambo leo yamezuka Burundi, inakuwa ni mtihani. Mtu anakuja na karatasi, maiti imewekwa hapa. Tumeambiwa maiti tusiaibishi, twende kisunna Waislamu. Maiti ikifika pale hakuna cha nini. Leo pamekuja mambo aina mbalimbali. Matangazo ya kwanza panapiga mapana, atakayeswalia jeneza ni shekhe fulani, anatangaza. Haya mambo yametoka wapi? Hivi nyinyi mkiwa mle ndani, shekhe utasalia sala ya jeneza, haitoshi. Hivi shekhe gani ambaye anaweza kathubutu kupita mbele ya jeneza lisiyokuwa la baba yake? Ni shekhe gani mpaka nyinyi mgoje kutangaza? Hao watoto wetu tuko tunawaachia dini gani? Watoto wetu hawa tunawaachia dini gani? Wa aqimu salata wa atu zaka, tumekushaitoa msikitini na kwenye maiti tunakwenda, pitisheni. Jameni, hata Alu Jafar sawa na nasu ya hadithi ni kabla au ni baada? Ni kabla au ni baada? Ili tutafute kwanza hii ili lile bakuli bakuli zile kofia kofia zinapitaga pale, wanaenda kuomba omba hela. Haya, tunataka tuwasaidie watu waliofiwa. Hata msaada wenyewe ni kabla au ni baada? Kabla au baada? Sasa swali linakuja ikiwa kwamba ni baada. Jameni, hii aya mambo yamekuja, maiti iko hapa, eti anasimama shekhe mmoja, jameni, tuwachangie, leteni makofia, piteni piteni kwanza hapa. Yanatoka wapi jameni? Sio taklidul a'ma. Haya mambo hakuna Waislamu. Naomba sisi kama tuko tayari kufuata sunna, mtu wetu anakufa, baada ya kufa mambo yote yaishie chumbani, mambo yote yaishie ndani. Baada ya kuishia ndani, jeneza la mtu wetu linatoka, atakayeswalisha anatambua. Kwanza ikiwezekana, kama ni mtoto wako mswalie wewe mwenyewe. Kwa nini usimswalie? Ni mke wako, kwa nini usimswalie? Uwe mbele. Tuswali, baada ya kumaliza kuswali kimya, tanga deni tu lionane kule na familia. Kisha baada ya hapo tunatoka sote tunakwenda na akida ya sunna. Ndugu yangu Muislamu, hebu mfano hii gari ya mauti, gari ya ile inaipeleka ile maiti, wewe aliyokufa sio baba yako, aliyokufa sio mama yako, aliyokufa sio mke wako, aliyokufa sio mkubwa wako. We kupigania kwenda mwa ile gari, wadugu zake nao waende wapi? Jamani Uislamu tujitambue, nidhamu, adabu. Kisha baada ya hapo tunapokwenda kuzika, tukimaliza kuzika, sunna, watu wema, masalafu swaleh au ambao tuko tunawaigia, mara nyingi mambo yote ya kupeana pole alikuwa anamalizikia wapi? Kule kule makaburini. Tupeane mikono kule kule makaburini. Tukitoka pale kila mtu aende kwake, kila mtu ende kazini kwake. Hamna mambo ya kuja tunakutana hapa. Na kama mtakuwa na roho ngumu, kwa sababu kuna kipindi sunna huwa inauma. Leo kufuata dini ni nzito. Tukifika nyumbani ni kila mtu aliyokuwa na mke wake achukue mke wake aende, nyumba ibaki vile vile ilivyokuwa. Ikiwezekana rudisheni viti kama kawaida, rudisheni mambo yenu kama kawaida. Wale watu waliokuwa pale ndio sisi twende tukawatafutie tuwaletee. Haya mambo ya kuja vilioni kupika machakula, haya mambo ya kuja kilioni watu wanakusanya, haya mambo ya kuja kilioni watu wanakodi masahani, vyakula vinatoka uwani kama nini. Vyakula visitoki uwani, vyakula vitoke kwetu sisi au kisha tuvilete. Tunaelewana ndugu zangu? Tuko tayari inshallah? Tusiseme inshallah ya mdomo. Haya mambo hata mimi yamenichoma mimi. Amekufa mtoto, nikasema hapa mimi sasa nina nguvu hapa, sasa mimi nitatumia mimi mwenendo wangu. Jameni, hapa hakuna kupika mpaka tumemaliza kufanya nini? Tumemaliza kuzika, hakuna kupika. Nikasema hakuna kupika. Huyu mtu aliyokufa kwanza, huyu alikuwa haogi maji ya moto. Haya maji mnayawekea nini? Acheni maji ya moto, ataoga maji ya baridi aliyokuwa naoga. Haya mambo ya kuja kupika, jameni, tuna msiba humu ndani. Huyu ni mtoto wetu mwenye amekufa. Hakuna, sote tukae tunamfikiria. Nilikula bala.
Nilikula balaa. Na wengine Waislamu baada ya kumaliza kuzika, kila aliyokuwa na mke wake aende, pasiwa kubakia hapa, nendeni. Walihamisha kilio, inaonekana sio wazi, yeye ndio kamuua. Na mimi yeye kwangu ni kawaida. Kwa baba yangu alikufa, nikawafukuza washangazi zangu, nikwambia hakuna. Kwa mama yangu alikufa, tukamaliza kuzika tukafukuza. Sasa mtakaa wapi? Mimi nakaa nyumbani mimi mwenyewe. Choo yenyewe matatizo Yesu. Mje watumia mkae hapa, alafu choo siku tatu sina njaa. Mna uwezo gani mimi wako hapa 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 choo? Watu 300, mtu anatoka Ruvumera anakuja kulala hapa, mtu anatoka hapa anakuja kulala hapa. Haya mambo hamna. Wakalale manyumbani kwao, wakachunge manyumbani kwao. Hebu chukua haya, hata dada yako siku baba yako atakufa, mkimaliza kuzika, baada ya kumaliza kuzika mwambie dada nenda kule. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu. Na alafu baadaye sunna, tusije tukawaue watu wetu na njaa. Amekufa kijana hapa, tutafuteni sisi mtwite. Baada ya kutwita tukae, tukimaliza kuzika sisi kule ndio tukajibidishe. Awa wa huku tuanze kuwaonesha acheni kupika. Tusiwaambie acha kupika alafu tusileti. Saa sita tunaenda kule tunatafuta, huku tunatoa kila kitu, watu wote tuna aje ule mtu mmoja mmoja. Haukujaliwa kwenda kuzika, haukujaliwa kuswalia swala ya jeneza, mkutanie msikitini, mpeane mkono, wataanzia kule msikitini, kisha kuja nyumbani, nendo kapike chakula, nendo kalete, wapelekee watu wa kilioni. Tu iya ya mambo jameni, wa kilio hivi. Kuna watu kila siku wanasia bega penye maiti ziko. Sababu ya nini? Mlo wa siku tatu. Mtu anakuambia napendaga ule ugali na renga renga za kilioni. Mimi hauendi ukazipike nyumbani kwako mpaka kilioni. Tubadilishe. Tumeelewana ndugu zangu Waislamu? Kwa hivyo insha Allah maisha yetu yote tuyafanye kuwa maisha ya ibada, na tunaposimamia haki tusimame haki sawasawa, kwa sababu hivi sasa inabidi tudhihirishe sunna, japo zitakuwa ngumu tuzidhihirishe. Vijana mkae kisuna, wazee mkae kisuna, tusiokopi lawama za mtu yoyote. Tuangalie Mungu anataka nini na mtume anataka nini. Hapo ndio tutaanza safari ya manhaju salafi. Tusiikali tu kunako midomo, kunako vitendo tusiwe. Allah atuwafikishe insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wewe.